Kampeni ya kuhubiri kuhusu kujizuia kufanya mapenzi nje ya ndoa imegonga mwamba. Tunataka sasa kujadili suala hili kwa kina na kuelewa ni kipi kinachowafanya kutojali maisha yao kiasi kwamba wanafanya mapenzi bila kutumia kinga, ijapokuwa kampeni za kila aina zimeendeshwa humu nchini, nje na ndani ya mipaka ya nchi. Lakini kwanza, kabla kuendelea na mazungumzo, tupate kuelewa jinsi maisha ya mtoto anaishi na virusi vya HIV yanavyokuwa, kijana ambaye ana miaka 11, tuweze kuelewa maisha yake yako vipi, kisha tutaweza kuzungumza zaidi. Usiondoke.
My name is Elijah Zachary Lemayian Simel. I come from Kasarani Mwiki in Nairobi. I live with my mother, my father, and the small brother and the auntie. My mom explained to me about HIV through drawings. When you go to test the viral blood and you see that the HIVs have grown big, they are killing the CD4s. Then you take ARV and then they take a rope and tie all of the HIVs, and then they push them, they push them, they push them, they push them, so that they cannot come back. When you take the ARVs on time, the CD4s grow and grow and grow many and many and many, and they become happy. Never stop taking your ARVs. If you don't or you forget one day, the HIVs will come back and eat the CD4s. And that is the end. My school is called Nyawai Academy, and what I like about school is that they have games and the teachers are so funny and they teach us a lot of things. I like the teachers of Nyawai so much, and that's the teachers are the one which make me to like school. If there were no teachers, there could be no learning. Now I could be bored at school. That time when I was at school, at first even I did not start ARVs. They now started becoming nice to me. Now they even play with me. They don't stigmatize me.
I think it is important for these kids to disclose it to us as teachers, because from that we shall help them in taking the medications, and still we shall help them in minimizing this stigma of people living with the HIV AIDS.
I want to be a reverend and preach the good news to people. I was told by my auntie, who is called Auntie Lizzie, that if I want to be a reverend, I must start this early to read Bibles so that when I be big, I just know them off head. I think the people are afraid of HIV, but now I'm here to tell them not to be afraid. It's not that bad.
Na mtazamaji, ndivyo hali ilivyo kwa Elijah Lemayian anaishi na virusi vya HIV, na ili kuweza kujaribu kuelewa hasa kinachotokea na kuwafanya vijana wengine ambao wana umri mkubwa zaidi kuliko Elijah kuweza kuishi katika maisha ambayo si ya tahadhari ukizingatia virusi vya HIV. Amejiunga nasi hapa studio Luciana Koske, yeye ni kiongozi kutoka Global Communities, pia ni mshauri nasaha na anahusika na jamii kuhakikisha kwamba wanahusika kwenye miradi ya kuwasaidia jamii kwa njia moja au nyingine kubadili maisha na mienendo na kuelewa jinsi ya kuishi maisha kamili. Na Stanley Njuguna amejiunga nasi pia, yeye ni kiongozi wa vijana kutoka eneo la Kiandutu huko Thika. Amejiunga nasi pia Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha, ni mhadhiri wa saikolojia, kadhalika anashirikiana na vijana katika eneo la Kiandutu huko Thika. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo.
Asante.
Naam. Mumemfahamu huyu kijana, mnakumbuka mlimuona kwa mara ya kwanza New York wakati rais alikwenda kuhudhuria kwenye lile kongamano la Baraza la Umoja wa Mataifa, na huyu kijana akapata nafasi kuzungumza na kila mtu akashtuka, akaona kwamba kumbe ukimwi kwa sasa umebadili sura na mgonjwa mtu anayeathiriwa na ukimwi sio mtu mzima pekee, hata watoto sasa hivi wanaathiriwa na ukimwi na wanaishi na virusi, kwa hivyo wanakabiliana na hali ngumu. Stanley, unahisi vipi ukiona kijana kama huyu?
Okay, wakati naona kijana kama yule pale, naona mtoto ambaye ni mchanga na ambaye ana manufaa katika jamii. Lakini kile naweza omba wanajamii ni vile tuweze kuwasaidia hawa vijana, kwa sababu hawa ndio watakuja. For example, mwenzetu pale yule kijana amesema kuwa angetaka kuwa reverend. Hivyo pia hawa watu ni watu kama sisi, ni watu ambao tunafaa kuwapa motisha ili wawe watu wa maana katika jamii.
Kipi unadhani kinawafanya vijana wanajisahau na sasa wanaanza kufanya mapenzi katika njia ambayo si salama? Ndio kwanza watu wanaambiwa tafadhalini jizuieni kufanya mapenzi kabla ya ndoa, lakini vijana bado wanaendelea kufanya mapenzi kabla ya ndoa.
Naam, yale mambo ambayo mojawapo yale mambo ambayo yanachangia sana sana janga hili la ukimwi kuenea sana katika vijana, sisi vijana, ni kwa sababu moja, matumizi ya mihadarati ama dawa za kulevya.
Naam.
Unapata kuwa vijana wengi wameingilia mfumo huu wa kuyatumia haya madawa ya kulevya. Na kama tujuavyo, haya madawa hufanya akili zetu kuharibika. Inaharibu venye vile ambavyo tunafaa ama vile mwanadamu timamu anafaa kufikiria.
Naam.
Wakati vijana wametumia haya madawa huwa hawajielewi. So kama ni katika vilabu ama zile parties ambazo wanahuenda wakijisahau, ni rahisi sana kupata virusi hivi ambavyo watafanya ngono ambayo sio salama na kujipata katika janga hili la ukimwi.
Salama. Na Luciana, mnapoendelea na shughuli zenu vijijini na katika jamii, kipi mnachokiona tatizo? Watu ni kwamba hawajui athari za ukimwi na HIV, ama ni kwamba watu wanajua lakini sasa hawatishiki tena, maana wamesikia mara nyingi wakielezwa?
Nafikiri jambo kubwa ni kuwa vijana wa siku hizi wameachilia uamuzi kutowaelekeza. Uamuzi ni jambo la muhimu kwa sababu mtu akiwa na uamuzi anaweza kuamua ni kipi ambacho anakipenda, kipi hakipendi. Lakini sana sana ningezungumzia maneno ya vijana wa kike. Vijana wa kike wanaathirika zaidi kwa sababu uwezo wao wa kufanya uamuzi ni haba. Uwezo wao wa kufanya uamuzi wa kutumia labda vizuizi vya kujikinga na maradhi ya ukimwi ni haba.
Kwa nini ni haba?
Kwa sababu mara nyingi vijana wasichana hawajaelekezwa kuwa na zile stadi za maisha, life skills. Mbinu ya kukuwezesha wewe kijana ya kusema kuwa je, kipi ambacho ninachokifanya ni hatari ama si hatari. Jambo la pili ni kuwa anapofanya uamuzi na kuzoezana na kuzoeshana na mwenzake, uamuzi wake tena inakuwa ni haba kwa sababu yeye ndiye anayetarajiwa katika jamii, jinsi tulivyozoezwa katika jamii.
Naam.
Our socialization. Jinsi tulivyozoeshwa ni kuwa yule ambaye anatanguliza kutaka kufanya ngono ama kuwa katika hali ya mapenzi ni mwanamume. Sasa ikiwa ni msichana hana uamuzi wa kuamua hali ilivyo katika uzoefu wetu, uhusiano wetu, inakuwa vigumu sana yeye kujikinga mara nyingi.
Tupate kuwasikiliza vijana wenyewe, viongozi wa vijana ambao ni mabalozi wa kupambana na ukimwi na HIV wanasemaje?
Knowing my status early has helped me because I honor taking my medication, which I call sweets, very well, for I know my life depends on it until we find a cure. I wish that all other parents would also love and support their children living with health conditions and tell them early enough if they have HIV and how to live with it correctly. I hope to finally bring out a voice for all children at large in my own country, Kenya, in East Africa, and all over Africa.
They tell us abstain, abstain, abstain. But really, how do you just go and abstain when this guy is asking for sex and if you lose him, you feel like you lose your life? Maybe they should have taught us better how to abstain. 7 months later, I had already gotten my son, but he passed on. He succumbed to pneumonia. And at the same time, I was told I'm HIV positive. Where do you start at that point? Where do you begin? And I thought to myself, how many other girls out there like me? How many other girls out there don't have someone to stand in the gap for them? How many other adolescents are in need of a mentor, of a teacher?
Na mtazamaji, kauli hizo za vijana ambao ni mabalozi na wajumbe wa swala na tatizo la HIV na ukimwi katika jamii. Susan, unasemaje ukizisikia kauli za yule Lucy akisema kwamba ndio walimu wanatuambia tusifanye mapenzi kabla ya ndoa, lakini hawatuelezi kwa kina, wanaeleza juu juu tu?
Nimeshukuru sana ile kazi Luciana anafanya pale Majengo, uliniambia.
Ni kweli walimu wengi, wewe mwenyewe labda ulipita tu, si ati ni kwa sababu ulijua, lakini ati utamaduni wetu nyakati zile ilikuwa tu ni kama unajua hakuna kufanya gono kama hujaolewa, ilikuwa tu imeingia ndani. Lakini kwa leo walimu wamepewa hata hiyo curriculum. Iko shule life skills iko. Lakini kufanya life skill ifanye kazi, kutekeleza ifanye kazi, hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hivyo mi naomba hata wale walimu, si kupewa tu curriculum, na pesa mingi huwa zinatumiwa kutengeneza masomo haya, lakini hawajui wao wenyewe. Unaweza kuwa pia we ni mwalimu uko na virusi vya ukimwi, wewe mwenyewe umetengwa, kuna unyanyapaa kati, huwezi ongea. Na kuna jambo ningetaka kusema pale. Umeona wale vijana wawili, wengi kati yao ulizaliwa na virusi. Kuna wazazi ambao hawaambii watoto wao ati wewe uko na virusi vya ukimwi. Niambie akiwa sasa amefika umri wa kufanya gono, hujamwambia, ya? Atafanya nini? Ataenda pale afanye mapenzi na vijana wengine na atasambaza ukweli wa mambo. Kwa hivyo pia naomba wazazi wote, kama unajua wewe uko na virusi vya ukimwi na huyu ni mtoto wako, kwa sababu unaweza kaa miaka mingi bila kujua kama virusi viko, kama unakula vizuri. Na kuna wengine kinga ya mwili ni tofauti, lakini wao huwa saa hii Thelma wanasambaza. Najua kwa saa hii kuna wanaotuangalia wanajua fulani wa fulani akona, sijaiambia mwalimu shuleni ati mtoto wangu ako na virusi, na sijai mwambia pia yeye mwenyewe. Kwa hivyo ile wakati tafika tuseme hana masomo kama yale Luciana anasema, hajui kujisimamia, hana uamuzi, atatenda yale mambo. Kuna yale masomo kama Stanley anayafanya pale Kiandutu. Kuingia ndani yangu nijijue. Hakuna mtu wa nguvu kama mtu wa ndani.
Naam.
Na vijana wetu ule mtu wa ndani ndio wamekosa. Kwa sababu ukiwa unatembea na madawa ya kulevya, hujajisimamia kuyakataa.
Naam.
Tuseme kama ni wasichana, haijalishi kama ni msichana, kama ni mvulana. Kama unajijua ndani yako na hujasimamia, hakuna mtu ambaye anaweza kupeleka pale. Kuna hata kuishi pale, si uamuzi wako labda ukiwa mtoto kukaa katika vibanda. Lakini katika pale vibanda kuna wale hubakwa. Lakini kama unajijua pia, unajua pahali fulani si salama, unajua akina nani fulani si salama. Kwa hivyo mimi kwangu kwa vijana, ni venye wamesema pale, tujenge kijana wa ndani, lakini wa nje, kwa sababu kuna mitandao ya jamii. Kuna kila kitu, wanaonyeshwa kila kitu. Sisi tumekuwa si walimu tena, lakini yule kijana ukamjenga, awe nguvu zake zinatoka ndani yake, huwezi hata ogopa pahali popote atakuwa, maanake atajikinga.
Naam. Naam. Je, vijana wana elimu ya kutosha kuhusiana na matumizi ya mipira?
Naweza sema kama pale mimi niko pale Kiandutu, ni kitongoji duni ambapo unakuta watu wengi wamelemewa kimasomo. Mimi mwenyewe nimelelewa pale, nimeishi pale. Shida kubwa, watu vijana wengi hawajaelimika kutumia hii mipira. Mimi binafsi nimejaribu kuwasomesha vijana katika pale Kiandutu jinsi ya kuvitumia hii mipira hii, kwa sababu jamii imechukulia kuwa watu wanajua, lakini kweli ni kuwa wengi utashtuka kuwa hawajui.
Naam.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Wao wanajua tu ni kuchukua, unararua na mambo inaendelea. So lakini katika ile hali mpira unaweza ukaharibika. Sasa nini itatendeka? Kama mmoja wao ako na virusi, inaenea.
Atasambaza. Naam. Luciana, ulikuwa na cha kuongezea?
Nimefurahi kuwa Stanley ameizungumzia mambo ya mtandao. Mtandao utakuwepo na utatupeleka mbio na bado utakuwepo. Na hata yale miaka ambayo mtoto sasa anaanza kuelewa mtandao, unaanza kushuka chini. Mtoto wa miaka 4 anaweza kushika simu na akaipitia. Wewe mtu mzima, nyakati zetu hazikuwa hivyo.
Ni kweli.
Lakini ingawa mtandao utatuchukua mbio na bado itazidi kutuchukua mbio. Nafikiri kama vile Lucy alivyosema, bado tunarudi katika jamii. Jamii yetu tuna jukumu, jamii yetu, familia tuna jukumu, na tunauliza kuwa wazazi, ni jukumu letu kuanzisha uhusiano, mazungumzo na vijana wetu. Sio lazima ungoje mpaka mtoto abalehe. Lazima uanze kufikiria. Ukizungumza na mtoto wa miaka 3, mnaelewana na mama. Mnazungumza kuhusu sehemu za mwili, unamwambia hiki hakifai kuguzwa, hiki kinaguzwa na utunze hiki vizuri. Mtoto anakuelewa, anakusikiza, anakuamini.
Wewe ndiye ni kama Mungu wake mdogo, anakuelewa. Iwapo atajaziwa masomo mengine, atarudi kwako akikuuliza, je, hiki kinafaa? Na utamsikiza mara nyingi sisi kama wazazi, kama tutachukua jukumu letu vile ilivyo na tuanze mapema. Hata wale ambao tuko na watoto wazima wakubwa ambao wameendelea, jambo ambalo ningesihi wazazi ni kuwa tuwe marafiki na watoto wetu, tuhusiane na watoto wetu, tuwaulize kwa uwezo wa kumlete karibu. Mambo ambayo ya zamani ambayo ya kumkemea mtoto, kumkataza hiki bila kumpa sababu, inafanya wanaanza kutafuta, je, hiki ninachokatazwa ni kipi?
Kina nini?
Kina nini? Na inamtia hamu, ni kipi ambacho sikijui hapa? Kwa hivyo unaona mtandao tunatafuta kwa sababu bado ana hamu, hajaelekezwa. Mazungumzo mengine ya ngono tunatafuta kwa sababu hajaelezwa. Alafu jambo lingine ni kuwa iwapo wazazi wataelewa kuwa ukimwi kweli upo na upo miongoni mwetu, tuna watoto ambao watazaliwa na hawatazaliwa na virusi. Kwa hivyo ni jukumu letu kuanza mapema. Ndiposa hata serikali inahimiza kuwa mtu akiwa mjamzito aende hospitali akatunzwe. Iwapo wewe una virusi, haimaanishi mtoto wako ni lazima awe na virusi.
Virusi.
Na iwapo ni bahati mbaya kuwa akaja akawa na virusi, si mwisho wa dunia, bali ni mwanzo wa kuelekeza mtoto wako kwa njia inayomfaa. Ninafurahi kuwa kuna watoto ambao wamekuwa kama kina Lucy, wamekuwa mpaka miaka hizo na wanaendelea kukua naye wakijua hali yao. Shida ambayo iliyopo kama vile mwenzangu alivyosema, mashule pia hatuchukui jukumu letu. Inaweza kuwa tunachukua jukumu letu, ila tu uwezo wa kufanya hivyo hatuna.
Naam.
Lakini pia tunafurahi kuwa kama Teacher Service Commission iko na organization, wako na wellness department na wako na hii shirika ambalo wameanzisha ya Kenepote ya walimu ambao wamejua hali yao na wanashirikiana na serikali kuwaelekeza. Ndio pia katika Ministry of Education wameanzisha pia network ya learners living with HIV. Ila tu haijafika kiwango cha watu wote kufahamu.
Naam.
Lakini kama wote tutajumuika pamoja na tujenge, tuelewe kuwa tuko na kina kimoja, tuna mwelekeo mmoja, tuna yule ambaye tunamfaa sana, mtoto. Kutoka hali ya chini hadi juu, ndipo tunaweza kupambana na janga hili.
Susan amezungumzia mambo mengi mazuri kwamba kuna huu ushirikiano, kuna mashirika ili walimu wale ambao wanaishi na virusi vya HIV waweze kuwa na utangamano na wale wanafunzi ambao wanaishi na virusi na wale ambao hawana, ili sote tuelewe kwamba ukipata virusi sio mwisho, ni mwanzo wa maisha tofauti.
Ndio. Ehe.
Kama mshauri nasaha, je, unadhani pengo liko wapi ambapo sasa watu wanakuwa kuna mwanya fulani watu hawaelewi ukiwa na virusi, ukiwa hauna virusi, ni kijana ni mtu mzima, tunakutania wapi katikati na maisha yanaendelea kama kawaida?
Ukiangalia kampeni zote ulimwengu zinakataa unyanyapaa, zinapigania sana haki za wale wako na virusi vya ukimwi. Lakini ukweli wa mambo tuko na mwendo. Kwa sababu amesema kweli kama taasisi ya walimu imejaribu sana. Hapo naweza sema wamejaribu. Lakini mwenye hawajafikia kabisa ni yule mwalimu ambaye anakuwa na yule mtoto kila wakati.
Kila wakati.
Kwa hivyo mi naomba wamfikie yule mwalimu. Na pia mashule siku hizi kuna shule ambazo zinasaidia sana. Nikitaka kusema kama pale Thika pahali tuko na Stanley, kuna shule moja pale ya Kianjao huwa inatayarisha masomo ya wazazi. Na wanakuja wanawapea haya masomo kabisa, si watoto wao tu wanawafunza, hata wazazi.
Wazazi.
Kuna ile ingine ya Kenyatta Sekondari, tulipata wasichana wengi wanapata mimba pale. Unakuta mwalimu mkuu ni muthamini tu, si mudhamini tu wa wanasichana wake wa shule, anadhamini hata ile jamii imekaribia ama imezingira ile shule. Kwa hivyo mi naomba tukuwe na wadhamini wengi katika nchi yetu, watu ambao watasema ile si kazi yangu, ile si jukumu langu. Manake ukisema kuna pahali mimi ninaweza changia, tuseme kama Luciana ako pale ameajiri, lakini unaenda unakuja kama hapa kupewa tu.
Nje.
Tukuwe na wathamini. Manake tukiwa na wathamini wengi, Thelma, kijana kama huyu ambaye hana mama, hana kwa kuelekea, anaweza kukuangalia wewe kama mama. Ndio maswali ambayo ako nayo, Kama mtoto yeyote yule anaweza kakuuliza. Tuseme kama ni Luciana hapa amesoma, washauri nasaha ni wengi, mi husema vile. Wengine wanagoja tu wapewe kazi. Na wasihi, kama tunapenda watoto wetu na tunataka kuilinda jamii ya kesho, lazima sisi wote tukue wathamini na tujitolee, na serikali pia.
Tujitolee.
Unaona, hii ni wizara ya elimu, tuko na wizara ya afya, wizara zote, hakuna wizara ambayo haiwezi changia. Kwa hivyo kujitolea pale, na wale wote wanajua kuna venye wako na rasilimali inaweza saidia wale MCAs, wale ma members of parliament. Sijui kwa nini wanapendanga hawa vijana wakati wanataka kura. Kama saa hii tuko tunanyanyaswa tukiwaelimisha, huyu anajua ile tunaendea through. Ukiwaita hivi tuongezee hii nambari, hawawezi kuja. Kwa nini mwataka kura za vijana na hamwajali maisha yao? Changamoto kwenye vijana. Mtu anataka kura yenu pia aangalie maslahi yenu, kwa sababu kuna wale wanaingia pahali anafanya na mimi. Unaona msichana anasema hana haki ya kujilinda. Kwa nini? Anaona kama hii ndio njia yake ya kupata mkate wake wa kila siku.
Kila siku.
Anaambua kama wewe unataka nikulipe, hatutumii kondom. Na unaona yeye hana ile nguvu. Kwa nini tusiwafanye wakuwe na nguvu, wajitegemee, badala ya kufanya wengine wako wakuwe kama they are just slaves?
Ningependa kuongezea kuwa vijana wakitazama kule nje kuna msaada mwingi.
Mhm.
Kuna msaada wa aina tofauti.
Mhm.
Wasije wakavunjika moyo na kusema serikali haitujali.
Mhm.
Serikali na washirika na washikadau tofauti tofauti wapo. Kama vile nilivyowaeleza kuwa tuna miradi ya Dreams ambao unalenga vijana.
Mhm.
Tunawaelekeza na pia tunalenga wazazi kuwafunza na pia zaidi ya hapo tunaomba kuwa wadhamini kama vile alivyosema ni kuwa tunapojitokeza na kusema kuwa kuna watoto vijana ambao wanahitaji msaada wenu, wadhamini tunawaomba kuwa mjitokeze kwa sababu tunahitaji mahali ambapo vijana wanaweza kuingia.
Mhm. Naam.
Kama vile Stanley amesema, kuna sehemu nyingi hawana ajira, hawana mahali pa afya.
Mhm. Mhm.
Sisi tunafurahi kuwa kwa wakati huu tunashirikiana na idara ya ama afya ili tumewafunza jinsi ya kuwakubali, kuwasaidia vijana wanapokuja kwa usaidizi wao.
Mhm. Mhm.
So tunatarajia kuwa hivi tunapoendelea na mradi huu wa Dreams ambao umedhaminiwa na USAID na wengine, PEPFAR na wengine, tunashukuru kuwa tunaweza kuwajenga nafasi za wahudumu wa afya waweze kutoa afya wanapofikiwa na vijana, watoe huduma za kutoa mipira za kondomu, kuwafunza vizuri na kuwaelekeza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sana sana najua nurses wanapofikiwa na vijana wanawaogopa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wanaogopa nini? Ile unyanyapaa kuwa ai, watu watanifikiria vipi?
Mhm. Mhm.
Lakini tungependa kuwahimiza kuwa kwa sasa tunajaribu kushirikiana nao ili kujenga nafsi zao na skills zao ili waweze kupokea vijana na kuwapa huduma ambayo inawafaa.
Mhm.
Kwa hivyo ipo.
Asante sana. Shukran sana. Niliusike usikie kutoka shirika la Global Communities walio na miradi kadha kadha kusaidia jamii kama vile mradi wa Dreams mahsusi kwa vijana na afya ya vijana. Pia amejiunga nasi Susan Gitau. Susan Gitau ni mshauri nasaha, pia ni mhadhiri wa saikolojia, kadhalika anahusika na miradi ya vijana katika eneo la Kiandutu huko Thika, na amejiunga nasi pia Stanley Njuguna. Stanley yeye ni kijana na kiongozi wa vijana katika mtaa wa Kiandutu huko huko Thika. Asante sana kujiunga nasi, tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.